Msimamo na hivi sasa tunavyozungumza, mnyama Simba ndio kinara wa ligi kuu.
Hii ndio maana ya kauli yetu, ubaya ubwela, iwe jua iwe mvua, iwe mashabiki haina mashabiki.
Ubaya umeshaanza
Ndio maana hata kutinga robo fainali ilikuwa ina mashabiki, mtu akafa. Kwa hata hii wachezaji wetu wajifunge wasijifunge, mechi inakuja sisi tutakuua. Simba ni msimu huu hata tucheze juu ya mti, sisi mabingwa.
hata mchezaji wa mti, Lakini mtani wenu anaonekana akiwatamani sana leo, kesho na tarehe 8 mna mchezo naye.
Kama refari mechi zote akiwa Kayoko, yeye bingwa. Kama refari akiwa Ramadhani Kayoko, tuko tayari kumpa bingwa Yanga.
Kama sipokuwa Kayoko unayemsema
Simba Sports ni mabingwa wapya 2025. Yaani kama refari hajawa Kayoko msimu huu 2024 25, Simba bingwa my brother, bila chochote.
ligi inaonekana mnyama katika mchezo wa mbeleni ni ana michezo ambayo inaonekana kuwa ni migumu. Ana mechi ya Azam, ana mechi na Singida Black Stars, ana Young Africans.
Yaani Azam tunajibabasa, hatuna timu, tumekorogana na anakufa.
Ndio mnajipigia kwamba mwemu wenu wa uani.
Yaani hii timu ambayo tayari yaani tunaitengeneza timu,
Hapa timu yenyewe bado ndio kwanza mnaijenga.
huyo timu ambayo ilikuwa haijaeleweki Azam kafa. Hii is the best team kwa hivi ambazo tulikuwa tunaelekea msimu ujao, lakini msimu huu imekuwa supply, watu wengi wamekuwa, wengine wameshinda kwa ajili ya Ramadhani Kayoko.
Bigi, kuna kitu kinaendelea uwanjani sasa hivi wachezaji ambao hawakupata nafasi wanafanya kama warm up. Hili linaashiria nini kwa upande wa kikosi?
Hii kwamba fitness ya timu inatakiwa iwe timamu kwa kila mchezaji. Msimu uliopita kocha wa fitness, ukiangalia kwenye makocha ambao wa Simba au ambao waliajiriwa Simba walikosa kazi mapema pamoja na kocha wa fitness, lakini msimu huu tumepata mtu ambaye tunamhitaji kuanzia kwenye mkuu wa benchi ya ufundi na tekniki, kila kitu tumempata. Umeona sasa wachezaji wasiocheza,
Kama mnatamani mechi nyingine hivi.
yaani kama inawezekana iwe kesho kutwa aje leo, yaani kesho kutwa aje leo.
Yeah.
Sasa hivi
Yaani kwamba Dodoma aje leo.
wameona kuna watu wangapi wako nje, yaani na kikosi kipo huko, kuna Ali Salimu yuko nje, kuna Duchu yuko nje.
Kikosi. Ndio. Budo.
Usimalize utamu. Simba Sports, siwezi kusema kikosi kipana, lakini Simba tuna wachezaji bora msimu huu.
Mna wachezaji bora msimu huu.
Siwezi kusema kikosi kipana, lakini Simba Sports tuna kikosi kipana. Tunatamani mtu yoyote, hata kama mechi ingekuwa baada ya siku moja, siku ya pili. Sasa ukiangalia uwezo wakina Florentino Nouma, wakina Mashaka, wakina Mario Mali, au bado kuna timu zingine zote wanaanza, lakini Simba na benchi.
Mkaa benchi.
Akina Florentino Nouma, Simba, akina Duchu, timu yoyote Tanzania. Watu wamemchukua, yani watu wamemchukua mtu ambaye anakalishwa benchi Simba Sports. Watu Kizeri Mwenda wamechukua kwake na kuanza, ambaye Simba Sports kamkimbia nani? Duchu. Sasa Duchu akiwa kwenye timu yao anaanze Florentino Nouma.
Anaanza.
Yaani ukiangalia kila Metasha wote wanawekwa benchi na Ali Salim. Ali Salim Simba na benchi. Kwa Simba Sports ni timu ambayo ina kikosi, mchezaji wa aina yoyote aliyokuwa Simba kwenye timu yoyote anaanza msimu huu.
Big team. Musa Pinpin Camara clean sheet ya 14.
Hiyo jina ukipeleka benki bila hata saini, ukisema tu PP Musa Kamara unachukua mkopo. Yaani ukienda benki tu ukisema Musa Kamara PP Spiderman unapewa pesa bila hata kupiga saini. Is the best goalkeeping of barani Afrika msimu huu. Shirikisho na NBC msimu huu. Ni golikipa bora. Yaani kama kungekuwa na sheria kupewa zawadi ya mchezaji bora, basi Musa Kamara angepewa mapema tu msimu huu.
Bana, shukrani sana Bibi.
Pamoja zaidi.